Mpenzi mtazamaji wa The Title Media, karibu sana katika YouTube channel yetu. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel yetu, hakikisha kwamba unajiunga nasi kwa kubonyeza sehemu ambapo pameandikwa subscribe, lakini pia pembeni kidogo kuna kengele. Sasa ukibonyeza ile kengele utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante sana kama umefanya hivyo. Moja kati ya tukio kubwa sana siku ya leo ni tukio la Mheshimiwa Paul Makonda. Leo ameposti ujumbe mzito sana ambao of course umeshtua watu wengi sana katika mtandao wa Instagram na katika peji yake ambayo inasomeka Baba Kegan, yani baba_Kegan. Sasa siku ya leo Paul Makonda, mke wake amepata watoto wengine wawili mapacha, yani mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Ni mapacha hawa ambao wamezaliwa siku ya leo. Na tutambue tu kwamba Paul Makonda ana mtoto Kegan, ni mtoto wake wa kwanza, lakini pia hawa ni watoto wake wawili wa pili, yani inamaanisha kwa sababu ni mapacha ni watoto wake wa pili. Lakini pia hakutuambia majina yao, lakini akaandika ujumbe mzito sana ambao umetushtua kwa kweli kwa kweli. Sasa ujumbe wake unasomeka hivi: heshima na mamlaka ni zako ewe Mungu wa mbingu na nchi, na kwako wewe tunalia haba. Nitaendelea kutaja ukuu wako siku zote za maisha yangu, kwa kuwa hujawahi niacha hata dakika moja. Pamoja na mapito mengi magumu ambayo ninapitia, lakini pia naiona nuru yako huku nasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikisema, mwanangu Paul Christian Makonda, nalikujua kabla sijakuumba na nilikutengea kwa makusudi langu. Usikubali taa iwakayo ndani yako ikazimika. Ona sasa unavyozidi kuniheshimisha katikati ya machozi, umenipatia tena zawadi itokayo kwako Mungu. Mimi niliyeitwa tasa, ukanipa mtoto wa pekee sana Kegan, ambaye aliushangaza ulimwengu kwa ujio wake. Ukaona haitoshi, leo umenipa double portion. Leo Mungu wangu umenipa mapacha tena wa kiume na wa kike. Hii yote ni kutangaza ukuu wako maishani mwangu. Kwa wale ambao bado hawaamini na wanateseka juu ya uzazi, naomba kupitia watoto hawa wakaone ukuu wako ewe Yesu mwana wa Mungu ulio hai. Hongera sana kipenzi changu Maria, Mungu amejitwalia utukufu kupitia wewe. Asanteni sana watumishi wa Mungu, wazazi wetu, dada na kaka zetu kwa kuwa nasi katika nyakati zote, kama ambavyo nimekuwa na nyinyi wakati wote, na mmekuwa baraka kubwa sana juu yetu. Na pia Mungu awainulie watu wema nyakati za uhitaji wenu. Akaweka hashtag nafsi yangu umuhimidi Bwana, moyo wangu wamshukuruni Bwana. Haya ni maombi ambayo ameyaposti siku ya leo Mheshimiwa Paul Makonda baada tu ya kupata watoto wawili tena mapacha, mmoja dume kama baba yao, lakini pia mmoja ni wa kike kama mama yao. Na Paul Makonda tukumbuke tu kwamba alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na of course alifanya vitu vizuri sana na alipendwa sana. Sasa vijana, wazee aliwasaidia, mpaka wanamama wajane aliwasaidia, na of course akalizaini akaenda kugombea Kigamboni, lakini bahati mbaya hakufanikiwa kuenda kule. Lakini pia kwa sababu Mungu ana makusudi yake, hatuwezi jua labda huko mbeleni atakuwa ni nani. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamecomment na wakasema kwamba bana Paul Makonda, hongera sana kwa hilo swala na Mungu utukufu wake hakika umeonekana. Sasa ngoja nipite katika comment za watu watano tu hapa tuweze kuwasoma, tuangalie ni vitu gani ambavyo wameviongea. Kwanza tukianza na huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni mwigizaji pia, anaitwa Masanja Mkandamizaji, anasema nini? Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, yeye ni msaada tele uonekanao wakati wa mateso. Akaweka pale alama ya kushukuru. Lakini pia hiyo posti ya Masanja ina jumla ya watu ambao wameilike au wameipenda watu 208. Lakini pia kuna AY Tanzania, unajua msanii wa zamani sana na msanii mkongwe sana huyu, na ni msanii wa kwanza kufanya video zake nje ya nchi na msanii mwenye heshima sana Tanzania. Ameandika congratulations sana, Mungu awatangulie, akamtagi Baba Kegan. Na yeye huyu, hii post yake ambayo comment yake ina jumla ya watu ambao wameipenda watu 107. Lakini pia Wolper Stylish akasema wow, wow, Mungu ni mkuu sana, ongera maikaka.
Watu 86 wakalike ile posti yake. Lakini bila kusahau Shishi Baby Shilole akasema sana ongera sana kaka yangu. Lakini pia bila kusahau Aunty Ezekiel akasema wow, wow, ongera sana, ongera sana maishemu. Lakini pia Sallam SK manager Diamond Platnumz akasema ongera sana kaka. Lakini pia bila kusahau Mbosso Mushede akasema ongera sana kaka mkubwa, Mungu akujalie. Mkude Simba akaweka 5 pale, big up. Lakini pia bila kusahau Lilian akasema kwamba da, much love kwako wewe brother. Lakini pia bila kusahau Juliana Shonza huyu kutoka kule Basata akasema haleluya, haleluya, asante Mungu kwa wema na uaminifu wako na utukufu wako siku zote, hakika hakuna lisiloshindikana, nimetokwa na machozi ya furaha siku ya leo, ongera sana. Queen Darleen akasema ongera sana maikaka Bidazani mzee wangu, ongereni sana. Lakini pia bila kusahau hao ni baadhi ya watu ambao maarufu, watu wenye blue tick zao kipande cha Instagram, na wamecomment wakasema hivyo, na wanaonyesha kwamba hali ya kumsupport na hali ya kupenda kitu ambacho kimetokea kwa Paul Makonda. Sasa wewe kama wewe, yapi maoni yako kuhusu ili tukio au kuhusu baraka ambayo imepata Paul Makonda siku leo? Langu jina naitwa Shadi Romi kutoka hapa The Title. Cha msingi tu nachokuambia, endelea kujiunga na sisi, endelea kukaa na sisi, basi endelea kusubscribe, kushare, kulike na comment, lakini pia usahau pia kuclick button na kengele kupata taarifa zetu pamoja na wakati ambao uko sahihi kabisa. Till next time, tukutane hapa hapa kupitia The Title.